Hilo na mengine mengi.
Asante sana. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema wanaangalia uwezekano wa kupeleka mchezo wa golf shuleni ili mchezo huo uweze kuenea kama michezo mingine na vijana washiriki kikamilifu kucheza mchezo huo kwa kushirikiana na chama cha mchezo wa golf hapa nchini TGU. Mwandishi wetu Jenny John ana taarifa zaidi toka kaskazini mwa Tanzania jijini Arusha.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Nape Nnauye amewapongeza wawekezaji waliotengeneza kiwanja hicho na kwamba watashirikiana nao kuendeleza uwanja huo, huku akisema mchezo wa gofu ni muhimu upelekwe katika shule.
Angalia namna ambavyo huu mchezo utaingia shuleni, sababu huko ndiko waliko vijana, huko ndiko waliko kizazi hichi ambacho tunataka tukitengeneze. Kwa hiyo tutashirikiana na Tanzania Golf Union kuzungumza kuona namna ambavyo tutauingiza huu mchezo kwenye mashule yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa gofu hapa nchini Joseph Tango amesema kutokana na uwanja huo kuwa na sifa zote, wataileta timu ya taifa ya gofu kuweka kambi kujiandaa na mashindano ya.
Nia ni kuwa na ushindani wa kutosha na kuweza kuwapa vijana wetu changamoto, na vile vile itasaidia sana wachezaji wetu wa timu ya taifa ambao watajianza kujiandaa hivi karibuni kwa ajili ya mashindano ya Eastern Central Africa Challenge kule Addis Ababa, Ethiopia. Kwao imekuwa ni funzo kabisa ya kuweza kujipima.
Baadhi ya wachezaji Victor Joseph mshindi wa pili kutoka Tanzania, Neema Olomi mshindi kwa upande wa wanawake, pamoja na Rodrick John mchezaji wa kulipwa na kuweza kufanya vizuri, wakazungumzia mashindano hayo.
Yaani asilimia nyingi wanajua mchezo wa gofu ni watu wa matajiri, lakini sio matajiri. Hata mimi sio tajiri. Waje kucheza gofu. Kama sasa hivi kuna watoto wanahitajika, watoto waje kucheza gofu, lakini sasa hivi hamna.
Sikia vizuri, nimejisikia vizuri sana kushiriki mashindano hayo na kuwa mshindi.
Kulikava na uwanja huu ni tofauti na viwanja vingine ambavyo tumeweza kucheza ambavyo nimeweza kuvizoea. Kwa hiyo uwanja ni mrefu na unahitaji kweli akili nyingi, na ukiangalia hata wenzetu wa Kenya wamekuja hapa wamekiri kabisa kwamba kwa kweli uwanja kwa East Africa is the best. Hamna uwanja mgumu kama huu kwa East Africa.
Mashindano hayo yalishirikisha jumla ya wachezaji 187 wakubwa kwa watoto kutoka katika nchi za Uganda, Kenya pamoja na wenyeji Tanzania. Kutoka jijini Arusha, mimi ni Jane John wa TBC.
Haya, tuachane na golf tuangazie.